Bwana Yesu asifiwe sana taifa. Mimi naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, Komando Mashimo. Bwana majeshi, Mungu wa neema, leo tarehe 14 ya mwezi wa 6 2020 amenipa ujumbe ufuatao kwa habari ya Kangi Lugola aliyemfananisha rais na Yesu Kristo. Kwanza Kangi Lugola, utambue ya kwamba Rais Magufuli hawezi kufanana na Yesu, wala haitatokea Mheshimiwa Rais Magufuli akafanana na Yesu. Ndio maana yeye rais anaposimama kuzungumza na Watanzania na dunia hunyenyekea kwenye mkono wa Bwana ulio hodari, hauchukui utukufu wala hajitukuzi. Lakini Kangi Lugola kwa kujikinai ukaamua kuchukua utukufu wa Mungu ukampa rais. Sikiliza sauti ya Bwana masikioni mwako leo tarehe 14 ya mwezi wa 6 2020. Kangi Lugola, ninakuagiza kwa jina la Bwana majeshi, tafuta watumishi 7 ambao watalia mbele za Bwana kwa ajili yako mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6. Haujafanya hivyo mwaka huu 2020, Bwana wa majeshi, Mungu aliye mkuu, anaenda kukupiga, na utapigwa kiafya, utapigwa kinafsi na kitandani utalala. Mwezi wa 6 na mwezi wa 7 ni vilio kwa ajili yako. Na naomba pia niwaambie baadhi ya wanasiasa, ninayozungumza si unabii bali ni ya kwangu mwenyewe. Unabii nimemalizia hapo, lakini naomba niwashauri. Dunia nzima wanajua ya kwamba Rais Magufuli ni mchapakazi na ana hofu ya Mungu. Hakuna asiyejua. Na kwa sababu hiyo, sifa ambazo Mheshimiwa Rais Magufuli anapewa na wanadamu isiwafanye wanasiasa na watu wengine mkamfananisha na Yesu Kristo. Yesu hafananishwi na wala hatatokea mtu yeyote kufanana na Yesu kwa namna yoyote, hatatokea. Mnaposimama kumpongeza rais, mpongezeni kwa namna ambayo inastahili kupongezwa kwa mwanadamu. Tusimpongeze rais kwa kiwango cha kumpatia utukufu wa Mungu. Kwenye Biblia tunamkumbuka Herode. Herode alipongezwa na watendaji wake. Herode kwa sababu hakuwa na Mungu, alizipokea zile sifa za Mungu na Mungu akamwangamiza papo kwa papo. Lakini Mungu ashukuriwe, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analijua kusudi la Mungu kwa sababu anamtumikia Mungu, hawezi kukubali utukufu wa Mungu. Ndio maana Rais Magufuli akisimama mwenyewe anatuambia, ndugu zangu, tumuombe Mungu. Sisi wenye dhambi tutubu mbele za Mungu ili Mungu atuponye. Lakini wakisimama wasaidizi wa rais wanaanza kumpa utukufu rais. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa kuwa rais wetu hajawahi kujitukuza, hajawahi kujiinua na kujiona bora kuliko wafalme wengine. Ananyenyekea kwenye mkono wa Mungu ulio hodari. Mheshimiwa Kangi Lugola, mimi ni mchungaji wa taifa, ndiye niliyekutabiria hatima ya nafasi yako ya uwaziri wa mambo ya ndani. Unakumbuka Kangi Lugola, nilikutabiria, maana Mungu alinituma kwako nikuonye, hukuonyeka na ulidharau. Sasa ukidharau tena unabii wa leo wa tarehe 14 ya mwezi wa 6 2020, kuto kutafuta watumishi wa Mungu 7 ili walie mbele za Bwana kwa ajili yako, Bwana anakwenda kukupiga na anakwenda kukuondosha kwenye uso wa nchi.
Hata uchaguzi mkuu mwezi wa 10 hautakuwa mbele yako, hautashuhudia kabisa, hautaushuhudia uchaguzi, hautaushuhudia. Lakini ukitubu ukawatafuta watumishi wa Mungu wakalia mbele yako, hakika Mungu atakurehemu na Mungu atakusamehe na Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni unabii ambao ni ufunuo Mungu ninayemtumikia amenifunulia usiku wa kuamkia leo tarehe 14 ya mwezi wa 6 2020. Sauti ya Bwana ndiyo imenituma nikwambie haya, Mheshimiwa Kangi Lugola, kwa kujikinai umemkufuru Roho Mtakatifu. Ila Roho wa Bwana akasema kwamba tafuta watumishi 7 ambao watalia mbele za Mungu na kuomba rehema kwa ajili yako, na Mungu atakurehemu na kibali chako kitarejea kwako, na Mungu atakuinua na utapata heshima maeneo mbalimbali, kwa maana mkono wa Mungu utakuwa kwako kwa sababu ya toba. Usipofanya hivyo, Mheshimiwa Kangi Lugola, parapanda italia, parapanda italia, watu wataimba, watahuzunika, watalia kwa ajili yako, kwa sababu Bwana atakupiga na kukuondosha kwenye uso wa nchi. Mungu akubariki na Mungu awainue. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Shalom.